Hujambo na karibu tena kwenye BNK TV Online. Ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone, na nyuma kamera tuko na Savon na Byako ambao wanaongozana ili kwa kutuonesha sisi watazamaji, sisi watangazaji na watazamaji wetu kutuona kabisa tumependeza. Nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye hichi kipindi cha uzalendo ama kujua mengi sana kupitia watu ambao wanafunza jamii. Na leo niko na ndugu yangu ama dada yangu ambaye ni mtangazaji pia kwenye No Parking TV pale Las Vegas. Kwa hiyo leo nilitaka nitamuita kwenye simu ili nipate kujua mengi sana kutoka kwake, jinsi gani alivyojiunga na No Parking TV na anafanyaga nini hasa hasa akiwa kwenye kipindi chake, maana huwa na kipindi chake pale kwenye No Parking TV. Kwa hiyo itatuendeza sana tukimuita na tusikie mengi sana kutoka kwake. Kama huja subscribe, ni kuombe tu subscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kupata video zote ambazo zitatoka hapa kwenye BNK TV Online. Ni kuombe bonyeza kile kikengele ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Asanteni sana na ngoja tumuite dada yetu hapa.
Hello.
Hello, jambo jambo.
Jambo, habari yako?
Mzuri. Karibu sana kwenye BNK TV Online.
Asante sana.
Habari za Las Vegas?
Wow, Vegas nzuri, tuko tu hapa, hatuwezi tuka complain, tunamshukuru Mungu.
Habari za weza?
Weather, actually, weather is beautiful siku hizi, yaani siku hizi weather naipenda, si baridi sana kiivo, so tuna enjoy weather December, it's nice.
Vizuri sana. Hapa kwetu Sioux Falls, South Dakota tuko kwenye kipindi cha snow, alafu kuna baridi leo kumenyesha, yani kumeanguka snow nyingi sana, na ndio maana nimekuuliza habari za weza hapo Vegas.
Poleni sana nyie na hizo snow zenu, yani poleni. Si Vegas tuko poa, hatuna snow, hatuna baridi nyingi, so labda mnabidi mje vacation huku kwetu because it's really nice.
Asante sana, tunashukuru pia kwa kutukaribisha Vegas. Okay, asante sana kwa kujoin nasi hapa kwenye BNK TV, na tunataka tujue mengi sana, maana wewe ni mmojawapo wa watangazaji kwenye No Parking TV na huwa tunakufuatilia sana.
Aya.
Pia tunapopata muda tukiacha hizi kazi zetu hapa kwenye BNK TV huwa tunafuatilia sana No Parking, na mimi niwashukuru sana kwa kazi ambayo mnaendelea kufanya kulingana na jamii na pia na watu wenye nchi zingine kwa ujumla.
Jamani, tunashukuru, asanteni sana pia kwa kufuatilia No Parking TV. Yani tunawashukuru kwa support yetu ambayo mnatuonesha tokea tuanze hadi leo. Yani tunafurahi tukiona mnavyo watch, mnatutendea zile little clips. Yani tunawashukuru sana sana sana. Na mimi kama mmoja wa No Parking TV natoa shukrani kwa wote kwa ujumla.
Vizuri sana. Tunataka tujue lini ulianza hii kazi ya utangazaji na lini ulikutana na wahusika wenyewe na mlianza haje mpaka mkaweka hiyo TV ya No Parking hapo Las Vegas, ilikuwaje?
Kusema ukweli hii kazi yani nasema ilianza kama miaka mitatu back, kama sikosei miaka mitatu minne, na aliyoanza kuifound ilikuwa ni Mr.
Okay.
Kipford, Mr. Jackson.
Okay.
So siku moja nilikuwa natoka kazini, akanipigia simu akaniambia, Dafeza, mi na kipindi nataka nianze kama cha kufanya, kwani tulianza ilikuwa watu kuinterview watu kwenye parties au ikiwa wedding anniversary au graduation, vitu kama hizo.
Okay.
Akaniambia nataka uwe kama one of the presenter. Nilikuwa nikamwambia okay, hakuna shida, lakini inabidi tuongee zaidi. Akasema okay, hakuna tatizo, nikiwa tayari nitakwambia. Okay. Cause mimi ni vitu ambavyo nilikuwa napenda tokea niko mdogo, like let me go back since I was like a little child, nilikuwa napenda sana vitu vya kuwa kama yani vitu vya entertainment.
Iwe kama kucheza ma movie, presenter, like model and stuff like that. Lakini kwa sababu ya wazazi wangu, nimetoka kwenye familia ambao wazazi wangu ni wakali sana, yani wakali.
Kimaanisha Wakristo ama?
Alafu washika dini pia. Ya washika dini wa Kristo. Yani wakali kiukali, alafu tena washika dini sana.
Okay.
So ilikuwa vitu kama hizo kwetu, yani you can't even mention. Automatically unaona kama unaanza kuharibika, unajua wazazi wa Afrika kuvuta bangi na vitu kama hizo. Lakini nilikuwa napata ofa nyingi, watu walikuwa wanakuja nyumbani kwa mtu nataka Feza kwenye movie zetu, mama anakataa. Nataka Feza awe like model wa vitabu zetu, mimi mama anakataa, sema hadi akikua. So simple ikawa, yani nikakuwa nimesahau. Yani to me nikawa nimevitoa kwenye mind, nikasema you know what, maybe it will never happen again.
Okay.
Dream yangu inakufa tu hivyo. So like miaka 4 ndo Mr. Keith Ford akani contact. I was very happy, nikamwambia okay, tutafanya kazi pamoja. By that time ilikuwa ni No Parking TV ilikuwa yake binafsi, like he was like the owner and the founder, like by that time.
Okay.
So okay, after like
Vizuri sana. Okay.
yeah, like after 2 months alivyonipigia simu akanipea kipindi cha kwanza ambacho mi nafanya ilikuwa ni cha graduation, watu walikuwa wanamaliza high school. Nafikiri ukienda kwenye No Parking TV mnaweza mkakiona.
Pia na mimi nafikiri nimeiona hivyo ulimuinterviewa dada fulani hivi ambaye anaitwa Rosa nafikiri.
Ndo nikafanya hapo. Yes, correct. Ile ilikuwa yani ilikuwa my first time ninafanya interview ya kwenye TV.
Ilikuwaje?
Kusema kweli nilikuwa nervous, yani nilikuwa hata ukiona sijui kama unaweza ukatell, lakini nilikuwa kama natetemeka hivi. I wasn't like really confident. Na nilikuwa sina confidence mimi mwenyewe, nilikuwa sijiamini.
Vizuri sana. Kwa hiyo umesema ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda sana tokea uko mdogo, na ilikuchukua muda gani sasa ambapo uliona sasa mi naweza nikafanya hivi bila hata kuogopa wazazi?
Nini, mimi tokea kuwa mdogo nilikuwa najijua kama ile kipaji ninacho, nilikuwa nakijua kama mimi naweza nikafanya, kwa sababu nilikuwa niko shule, nilikuwa naweza nika practice na wenzangu nini nini, najua like I can. Ile uoga wa wazazi nilikuwa siwezi nikaitoa nje, lakini nilivyofika hapa, kwa sababu kipindi Mr. Jackson ani contact nilikuwa tayari nishakuwa over 20, nilikuwa 20 and above, so pale tayari nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho mimi nataka, kama tu si kibaya, akileti aibu kwenye familia yangu, siwatukanisha wazazi wangu.
Okay.
I was like, you know what, now is the time for me to do it, sababu tayari nilikuwa nishakuwa, japo mama yangu sio kama alikuwa anapenda hivyo, alinipatia 100% support bana, vile vile tena aliona washa kwa mtu mkubwa hivi anaweza akajichunga. Mimi tunaweza nikampa advice, lakini sikumstop tena.
Vizuri sana. Na kipi ambacho kilikuvutia zaidi sana mpaka ukawa na mtangazaji wa No Parking, na kitu gani ambacho zaidi sana kilikusababisha uingie? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulipenda bado uko mdogo, ama kuna kingine kitu tofauti ambacho ulikiona nikifanya hichi kinaweza kikasaidia watu wangu pia?
Kwa kitu cha kwanza nilipenda kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni major, like nasema inaweza kuwa ni TV ya kwanza au program ya kwanza ambayo inatokea hapa Las Vegas. And No Parking TV ndio ilikuwa ni media ya kwanza hapa Las Vegas.
Okay.
Na tena nilipenda kwa kuwa kuna watu wengi, kuna wasichana wengi ambao Mr. Keith Ford angeweza kutumika nao, lakini akanichagua mimi. Na sasa mimi ndo nilimfuata, yeye mwenyewe ndo alinichagua. So ile ni yani kwa mimi niliona kama ile ni dream come true. Niliona labda ni Mungu hakupendelea ile kipaji changu yani kizimike hivyo. So nikaona maybe this is the way.
So
Yeah, go ahead.
okay, ni kipaji tu ama umepitia pia shule na kulearn something about kuwa nani host?
Kusema kweli sikuenda hata shule. Kwanza shule nilifanya vitu tofauti. Shule mimi nilifanya medicine.
Oh, kweli?
Sikufanya hata entertainment wala no. Yaani ni vitu tu vilidevelop vyenyewe. Yeah.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanya kwa sasa?
Sasa nazidi kujifunza vitu vingi zaidi. Yaani nazidi kuangalia other video za watu wengine kwenye YouTube ili ni develop talent yangu more. Unaona, kwa sababu kila mimi najiona kila ninapofanya program na No Parking Ndo gisi mimi naona experience yangu inazidi kuwa, ndo gisi mimi nazidi kuwa confidence, nazidi kulearn vitu vingi zaidi. Mimi nasema kwa sasa bado najifunza, siwezi nikasema eti okay nimefika mahali nataka kufika, no. Mimi najiona kama hapa ni mwanzo na nikingaliki na long way to go.
Okay, so kitu gani ambacho unakikosa ili ukamilike kuwa host ambaye amekamilika kabisa?
Well, siwezi nikasema kama ikiwa material things, siwezi nikasema kama ninakosa kitu kwa sababu saa hizi we got everything we need, kwa sababu kama sijui kama mlijua sasa hivi No Parking TV inakuwa like a company, sio tena Mr. Keep Forward, lakini inasimamiwa na watu different people, na mimi naweza kuwa niko one of them. So mimi naweza sema kitu ambacho ninakosa kama material things hakuna, bali tu ni mimi kuzidi kujifunza na kuzidi kulearn vitu, experience, yani kuzidi tu kudevelop experience yangu.
Okay, unafikiri ni nani anaweza kubadilisha kuacha hiyo kazi yako?
Hakuna. Yani hapa nilipofika siwezi nikampa tena mtu yote chance ya kuniambia eti oh, I don't, yani sitaki uendelee na hiyo kazi, inabidi uache. Ah, wapi, simuoni kwa sasa.
Okay, tutoe mfano tu, mfano kidogo. Nafikiri huu utakuwa ni mfano wa uchokozi.
Okay.
Mfano mme wako anakuambia kwamba hiyo kazi haikupendezi na sitaki ufanye hivyo, wewe unaweza ukafanyaje?
Kwa sababu atakuwa amenikuta kwenye hiyo kazi, unaona? Kama amenikuta kwenye hiyo kazi, alinipenda niko kwenye hiyo kazi, na sijui kama anaweza akaniambia eti niache. Na mimi kusema tu ukweli, yani sijioni tena kama ninaweza nikaiacha, kwa sababu kama nilivyokuambia nilistruggle sana nikiwa mdogo kufanya hii kazi, and then finally mimi naingia kwenye ile kazi yenyewe ninayoipenda zaidi, kazi ya entertainment, alafu yeye anitoe ndani. Itakuwa vigumu unless anipatie like a very big reason, yani reason ambayo iko convincing enough. Sasa kunaambia inipendezi, no, hiyo sio reason enough.
Kwa hiyo
Lakini kuiacha, yeah.
kama ana reason yoyote anasema uache tu uache, yani anafikiri na wewe unamwacha hivyo hivyo.
I mean, no, kwa sababu yeye awe hadi afike hiyo stage ya kuwa mme, tutakuwa tumeongea vingi, unaona, tumeongea, tumeplan. Na mimi namwambia ni kazi nafanya, ni kazi ambayo naipenda, na itakuwa vigumu sana kwamba itakuwa vigumu mimi kuacha, kwa sababu mi hivi ni one of the No Parking TV owners or founder. So ukiniambia niache, tena namwachia nani? Yaani kazi naambia niache jasho langu, sweat, ile struggle day and night, kusema ifike mahali imefika, alafu naambie niache, na mwenyewe atakuwa haiko fair kwa kweli.
Vizuri sana. Okay, wewe kama host huwa una act aje unapokutana na ndugu zako ama marafiki zako?
Normal, kwa sababu ile ita change kitu. Mi nikiwa pale kwenye No Parking TV mi nakuwa first lady, lakini kama sipo pale mi nakuwa Feza, nakuwa mtu wa kawaida kabisa.
Okay. Oh, bwana, tulikuwa tunasahau kitu kimoja watazamaji wa BNK TV.
Yeah,
Tulikuwa kwanza hatujamuuliza jina lake, lakini peke yake amesema kwamba ni Feza ndo jina lake, lakini kwenye No Parking TV huwa wanakuita nani?
the first lady.
Vizuri sana. Kwa hiyo kitu gani ambacho unataka ukifanye sasa kukionesha kwa watu kwamba ama wakutambue kwamba mimi hii ni kazi yangu ambayo nilianza, yani ilikuwa inanivutia kuwa mdogo, yani tokea niko mdogo mpaka nimekuwa na nimeanza. Kwa hiyo unaweza kuwadhibitishia watu kitu gani?
Kwa sababu nakwambia mi ni mtu ambaye na believe matendo, yani si believe sana maneno ya mtu, ila matendo ya mtu. Sasa mi sina mengi ya kusema wala sina mengi ya kuambia, basi naweza waambia wazidi kutazama No Parking TV, kuna vingi vinakuja, na pale ndio nitaonyesha like nilikuwa na hamu ya kufanya hii kazi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavitayarisha, kuna vitu vingi ambavyo we are working on it. Siwezi nikavisema, lakini nyinyi wenyewe mtaviona kutoka.
Okay, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanyaga kabla hujakuwa host wa No Parking TV?
Yeah. Mpaka hivi nafanya tu my normal jobs, nafanya kazi kama watu wa kawaida. Unajua Amerika hapa utakaa tu idle kwa sababu una plan fulani. No, nilikuwa na work, I was just doing like regular job hadi nikaanza kufanya kazi na No Parking TV, sikuacha, nikaendelea kufanya kazi hadi hivi kwa sababu tu ya lockdown, lakini maybe tukifungua tena resume work ndarudi tena kazini, na vile vile nafanya kazi na No Parking TV.
Okay. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unafanya kwa sasa hivi kwa sababu ya No Parking TV?
Kwa sababu ya No Parking TV, yani nikwambia tuna mengi kwenye table ambazo tuna mwanzo tunafanya, tunatangaza No Parking TV ili iende far zaidi. Nashukuru Mungu watu fasi mbalimbali wamezipokea, hadi Afrika imefika, hata nchi za hapa Ulaya, nchi mbalimbali imeshafika.
Okay.
Yaani hivi kazi ninayofanya ni mimi tu kuangalia jinsi gani tuta move No Parking TV kwenda forward. Yaani kwa saizi mind yangu na focus yangu iko kwenye No Parking TV. Nikamwambia tuna vitu vingi ambavyo tunafanya navyo kazi. Tunaanza kufanya kazi na organization mbalimbali ambazo sitazitaja jina, lakini wakati utakapofikia nyinyi wenyewe mtaona.
Okay.
Yaani tuna plani nzuri na plani moja kubwa sana kwa sababu ya No Parking TV.
Okay, tunataka tujue kuhusiana na wewe ndo mwanamke wa kwanza kwenye No Parking TV. Na huo una kipindi chako gani kwenye No Parking TV?
Ndio. Mimi nafanya kipindi cha The Moment of Truth. Ni kipindi ambacho mnaweza mkienda kwenye No Parking TV mtakiona. Ni kipindi ambacho kinaongelea.
Okay, labda sisi hatujui Kiingereza. Tunataka tuambie watazamaji ambao huwa wanaangalia No Parking. Unaweza kumwambia hivyo akashindwa kuelewa, lakini atakuelewa kwa maneno, lakini ile title ya nani ya kipindi chako anashindwa kuelewa kwamba kinamaanisha nini. Kwa mfano wazee ambao wamekuja Afrika tayari wamekuwa wazee, lakini hawana ile nafasi ya kujua Kiingereza. Kwa hiyo inamaanisha nini zaidi sana?
Oh, asante sana. Sorry kwa wasikilizaji wetu na kwa watazamaji. Ingebidi kweli niseme Kiswahili pia. The Moment of Truth inamaanisha is this saa ya ukweli au Moment of Truth?
Moment ni wakati.
Wakati wa ukweli.
Okay. Kipindi kizuri sana.
Yaani kama inaitwa wakati wa ukweli. Yeah.
Kipindi kizuri sana. Na hasa sasa unaongelea kuhusiana na nini?
Anaongelea kuhusu na maisha yetu yote ya kila siku. Yaani mambo ambayo sisi tunapitia kwenye jamii, mambo ambayo tunapitia kwenye yani maisha ambayo tunaenda nayo siku hizi, kwa sababu dunia imeharibika.
Okay.
Na watu tunapitia mengi. Na sometimes kuna mambo ambayo watu wanaona ni ukweli kabisa, lakini watu wanaogopa kusema ili kufundisha jamii au kuelimisha jamii.
Okay.
So mimi ndo nikaamua
Nikiangalia kipindi chako huwa kinafuatiliwa sana kuzidi vipindi vyote ambavyo vinapitika hapo kwenye I mean kwenye No Parking TV. Inatokana na nini?
kusema kweli, sasa nikajua, sababu najua sorry, kila mtu ana vile vitu ambavyo avipendavyo. Unaona, tuna story time, tuna mambo yanaongelea political na kile kipindi changu pia. Wengine nilivyokuambia ni vitu ambavyo tunaongelea, vitu ambavyo vinatupitia kila siku.
Okay.
Na kwenye The Moment of Truth tunaongelea kutoa shauri kwa watu, kuelimisha watu na kufundisha watu.
Vizuri sana.
Unaona? Maybe ni kwa sababu watu wengi wanakuja ukiangalia ili wajifunze moja mbili, unawajua jinsi ya kudeal na situation mbalimbali. Hata mimi mwenyewe huwa na host your show, lakini vile vile pia huwa najifunza nikikaa chini nikiangalia, huwa pia mwenyewe najifunza, kuna vitu najifunza kupitikana na show yenyewe niliyofanya.
Okay.
Yeah.
Tunataka tukuachie muda wa kuongea na watu ambao wanakutazama pia kwenye BNK TV Online na pia ambao wanakufuatiliaga kwenye No Parking TV. Kwa unaweza kuambia kitu gani kwa siku ya leo hapa kwenye BNK TV Online?
Mimi kwanza nawasalimu wote, natoa jambo kwa wote, na pia vile vile natoa shukrani kwao kwa kuona kama wamenipea nafasi ya mimi kuongea nao.
Okay.
Nawashukuru kwa kuangalia No Parking TV. Naweza waambia tu wazidi kusupport kazi tunayofanya, kwa sababu ni kazi ambayo tumeanza. Hatuwezi tukafika, tusingefika hapa tulipo bila support za nyie wote. Naweza waambia mimi kama First Lady wa No Parking TV nawapenda, zidi kusupport BIN TV, zidi kuangalieni na msahau ku subscribe, like and share. Tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja kila siku.
Mi ni kushukuru sana kwa muda wako. Nitakutafuta tena next time ili tulonge mengi sana kwa sababu ya jamii zetu hizi, maana tunapenda jamii yetu iwe ni watu ambao wana open mind, na ndio maana tuko hapa kwenye BNK TV Online na nyinyi mko hapo kwenye No Parking TV kwa sababu ya kuwasaidia pia kujua mambo mengi ambayo yanapitika nchini ambapo wametoka na hapa pia Marekani. Mimi nikushukuru sana kwa time yako na Mungu akubariki.
Asante sana na asante kwa kunitafuta. Yaani nashukuru sana.
Asante sana pia.
Haya, jioni njema.
Okay.
Okay, bye.